Wetu Samia Suluhu Hassan anahangaika mataifa makubwa kutuunganisha. Mbowe anatoka nje kutujenga na kuleta uhuru wa demokrasia. Lissu anatamka na kuja nyumbani, kuja kujenga taifa langu. Mama anataka Watanzania wote tuwe wamoja. Anatokea mtu mmoja anataka kuigawanyisha industry na kundi la watu fulani. Bado labda nisiwepo duniani hapa, bado hatuwezi kugawanyishwa na mtu. Nchi hii haina dini, haina kabila. Nchi hii wazee waliotangulia na waliokuwa hai wametuacha tukiwa na mshikamano wa pamoja, na mshikamano huu sisi tutauenzi mpaka mwisho wa maisha yetu, na atakayetokea kuleta chokochoko za kutaka kutugawanyisha, viherehere tupo, tutamgawana yeye. Mimi nilidhani wanakuja jana, wanakuja na hoja za msingi, wanakuja na hoja za msingi. Tuna matatizo. Kwa mfano, matatizo tuliokuwa nayo, kwa mfano tu, tuna matatizo sasa hivi, tuna matatizo, bado hatuna studio nzuri za kutosha. Maslahi ya miraba ndio vitu tulikuwa tunatakiwa kuongelea hivi. Steve, wanikabidhi waniambie bwana Steve, bwana hapa tuna matatizo ya studio, tuna matatizo ya miraba kwa wanamuziki, kupata ofisi ya shirikisho nzuri, maboresho katika tuzo kwa wasanii wote wa zamani na wa sasa, pamoja na kuangalia thamani za tuzo na bima za afya za wasanii. Hayo ndio mambo ambayo nilidhani tunakuja kukaa chini tunaongelea. Nilidhani tunakaa chini. Tanzania leo inatupa nafasi, serikali inatupa nafasi. Nipongeze sana BASATA, nimpongeze Mheshimiwa Waziri. Leo hii tunaenda kuwa na tuzo ambazo tumekaa muda mrefu sana hatuna tuzo. Zile tuzo zile tunatakiwa, nilisema tunatakiwa tukae chini tuambie, sawa jamani, lakini hapa tunahitaji kwenye mabendi, tunahitaji bendi hii, tunarekebisha, maana ndio tuzo zetu. Tuhitaji kusema kwamba mimi ukiniambia, maana hapa naongea sasa kama msemaji wa wanamuziki, kazi inaendelea.
Tupe maneno msemaji.
Naongea msemaji wa wanamuziki Tanzania, sio mkoa wala wilaya.
Tanzania,
Wana muziki Tanzania, kazi inaendelea.
iendelee,
Hatoki mtu hapa.
Tunakusikiza msemaji.
Tuzo hizi tulitakiwa sasa hivi tuseme, mbona ndugu zetu wa Zanzibar hawapo? Tuzo hizi ni za muungano. Sisi tuna muungano wa nchi. Tunatakiwa Jamhuri ya Muungano, tunatakiwa tuwainue na Wazanzibari wenzetu, ingawa sanaa yao inawezekana wenyewe wako umahiri sana kwenye taarabu, lakini tuwainue waingie katika tuzo hizi, katika kategori mbalimbali za filamu, muziki wa dansi, tutengeneze muungano. Mimi ndio kikao kinaongelea hivyo, kumbe pua pua. Mimi nilidhani wanaongelea miabaki, watu wanalalamika, mbona hawalipwi? Mbona wanalipwa? Nyerere kwanza, ningependeza sana wenyewe wale manguli wangeniita kikao. Haya, tutuambie sasa sera zako. Hata mgombea rais anaita taja sera zako, msemaji wetu sera zako. Wakaniuliza hayo maswali waliokuwa wanayataka, wameshindwa nayo. Pua. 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 Wameshindwa, maskini ya Mungu, wameshindwa. Tukae tuulize wenzetu wa benki, mmefeli wapi? Pua. Wameshindwa kuuliza wenzetu wa taarabu, mmefeli wapi? Pua. Wenzetu wa injili, mmefeli wapi? Leo wanamzungumzia huyu comedian. Comedian hawezi kuongoza mchekeshaji. Hata alikuwa anaongea, alikuwa anaongea kichekeshaji. Huyu kiongozi. Leo unataka Kila saa unawakemea wananchi wako, nimesema, nimesema. Ukiwa hivyo hata mkeo atazaa mtoto naye kanuna tu. Kila saa wewe unataka ukaripie tu, nimesema, nimesema. Wengine uongozi wetu wa utashi. Mimi napokea kutukanwa. Ukipokea kuwaongoza watu, ukitaka kuwaongoza watu lazima uwe na moyo wa kupokea. Maana uongozi wa dudu unaongoza binadamu. Hujui leo binadamu wenzako kaamkaje. Kwa namna moja ama nyingine unapokea. Lazima uwe na busara. Kiongozi bora. Kiongozi bora ni yule anayepokea. Kiongozi bora anayekubali kudhalilishwa na kutuka. Ndio maana ya sifa ya kiongozi. Lakini vyote hivyo ndugu zangu hawakuviona. Sasa nilikuja hapa kusema nitajiuzuru. Nitajiuzuru kama sasa hivi niko kazini na nilikuwa sijaanza kazi. Nitajiuzuru kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti, bodi ya shirikisho watakaa kama walivyoni approach kuniletea barua, tukakaa vikao, nitatoka hadharani kusema hili, ndugu zangu, naachia. Jana nimepata misukosuko ya marafiki, misukosuko ya familia yangu, watoto wangu, mke wangu, ndugu zangu, majirani zangu. Nyerere ya nini? Kachie, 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 kachie. Nikamwambia stop. Sitoki kwa masaa 48 ya mtu tu kwa utashi wake. Akafanya masaa 48 huko. Tukianza kuchunguza watu hapa, utakuja kujiuliza baadaye alishinda. Ulikuwa siku. Tukianza kuchunguzana hapa, alishinda, tunayaacha. Unajiunga na kundi fulani lenye kazi yao kukosoa, kukosoa kila siku. Kuna maisha ya watu jamani. Lakini nimalizie kwa kuambia ndugu zangu, niwaombe msamaha kwa niaba ya yale yote yaliyotamkwa jana. Niombe msamaha ndugu zangu wa comedian Tanzania, makomedi wote, kwa sababu haya yote ya kutukanwa na kudhalilishwa yasingetokea bila mimi kuingia katika mchakato huu. Niwaombe sana, niwaombe sana makomediani wote Tanzania. Leo hii Marekani ile Schwarzenegger ile governor. Leo tunamzungumzia vita ya Ukraine na Urusi, tunamzungumzia comedian anaongoza nchi. Comedian anaongoza nchi. Anatokea mtu tu kutoka wilaya fulani anadharau comedian. Pua. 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 Lakini pili niwaombe radhi wanamuziki wa dance. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Niwaombe radhi sana wanamuziki wa dance. Jana mmezalilishwa, watu wamejiona wenyewe ndio wenyewe. Wakati nyinyi ndio mmewapokea katika hii industry. Wengine walikuwa wanakuja kuomba kwenye majukwaa yenu japo watoe vocal tu. Leo hii hawa watoto mliowapokea hata adabu, heshima tu ile imekosekana. Nidhamu ya kukaa chini tukayaongea imekosekana. Utashi na weredi umekosekana. Niwaombe radhi sana wanamuziki. Bila mimi haya msingepitia. Niwaombe radhi watu wa reggae. Niwaombe radhi watu wa Injili. Mtu anatamka, wewe unapata wapi nguvu ya kumwambia kiongozi wako wewe rasta wewe? Umekosa nidhamu. Umekosa nidhamu. Unamwita kiongozi wako, katibu wako, wewe rasta wewe. Na mimi kama msemaji wa industry ya wanamuziki Tanzania nampa masaa 48.
Nampa masaa 48. Tena hili niko serious nayo. Nikirudi hapa patachimbika. Nampa masaa 48 awaombe radhi. Awaombe radhi wale wote aliowafedhehesha Watanzania. Watanzania wanapenda taarabu, wanapenda mziki wa dansi, wanapenda kwaya, Bongo Flava na miziki yote. Awaombe radhi Bongo Flava, amuombe radhi kiongozi aliyemuita Zumaradi, Zumaridi. Unamuita kiongozi Zumaridi, jamani, unamuita kiongozi Zumaridi? Wewe kweli unapata wapi nguvu ya kumuita kiongozi wako Zumaridi? Amuombe radhi tivu wake, amuombe radhi wanamziki wa taarabu, aombe radhi wanamziki wa dansi, aombe radhi kwa kwaya, aombe radhi kwa uongozi mzima wa shirikisho la mziki. Nitaushangaa uongozi wa shirikisho la mziki kama utawakalia kimya wale ambao hawana nidhamu na shirikisho. Hatuwezi kwenda na watu ambao wanalikebei shirikisho wakati hata tukiwaita kwenye vikao hawaji. Leo wangekuwa watokaji wazuri kwenye vikao, wangekuwa washiriki wazuri wa shirikisho, msemaji nisingekuamini, wangekuwa wao wenyewe. Mimi shirikisho ni kama mwajiriwa tu, njoo tufanyie kazi. Baya lipi? Nataka kuharibu mkate wangu. Bwana, tuko unaongea kwa jazba. Namtoa masaa 48. Wale wote waliokebei na kuwakebei wenzao na kuwaambia wajitoe. Nyie nani mnatamka watu wajitoe? Nani? Mnapata hiyo nguvu wapi? Sifa hiyo mmeitoa wapi? Kiburi. Kiburi. Hicho kiburi kina mwisho. Hakuna aliyeishi milele dunia hii ya leo. Hakuna. Fedha ina mwisho. Ubunge una mwisho. Vikaratasi mpe huyo namtaka huyo, vimekwisha.
Kwa hivyo ni haki bin haki.
Haki ni haki. Ndugu zangu, nimekuja hapa sio kujiuzuru, naendelea na kazi. Naendelea na kazi, niko vizuri na sijaanza kazi bado wanapuyanga. Je, nikianza itakuwa balaa.
Hata ofisi sijakabidhiwa.
Hata ofisi sijakabidhiwa wala sijui kwa. Lakini nataka niwahakikishie katika uongozi wangu, kama tulikuwa tuna milioni 5, marafiki zangu wako tayari kusaidiana kutia hekalu kwa ajili ya tasnia ya muziki. Tuko tayari kuuinua muziki na tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kushirikiana, na kama ikifika muda kweli nahitaji kuondoka, nitaondoka, lakini sio niondoke kwa kutenganisha watu. Niondoke kwa kuunganisha watu. Niache shirikisho la muziki likiwa na umoja wa kweli. Niko tayari kujiuzuru, lakini sio kwa kuondoka na watu. Narudia, sitaki kuondoka na watu, nataka niwaache watu wakiwa na umoja wa kweli. Nataka nijiuzuru nikiwa nasema, Mungu, Mungu ulinipa nafasi hii, ona hawa niliowacha walivyoshikamana. Sitafuti baraka ya shetani, naitafuta baraka ya Mwenyezi Mungu ya kesho yangu. Sitaki kuwa kiburi. Nawashukuru wote walionitukana, nawapenda sana, maana mimi bila kutukanwa, chura bila kupigwa naenda haendi. Unaweza kukimbia tu bila anayekukimbiza, lazima uangalie nyuma, nakimbizwa na nani? Nawashukuru wale wote wanaoniunga mkono, nawashukuru ndugu zangu kwa namna moja ama nyingine, tumesimama na nyinyi, marafiki zangu, waandishi wa habari, viongozi mbalimbali, tuungane kujenga nchi. Kama mwanashirikisho una hoja za msingi, nenda kwenye vyama vyako, toa mawazo yako, watayaleta kwenye bodi, watajadili, lakini sio kihunihuni ukasema unaweza kumtoa package.
Imetoa masaa 48 awaombe radhi wanamuziki, wataarabu, muziki wa dansi, reggae, kwaya pamoja, awaombe radhi na comedian wote. Baada ya kusema hayo, asante sana. Sina swali. Sina swali. Sema asanteni sana, tupo pamoja.